Kwa maana ya michuano ya African Football League, na pia uliona kwenye video zilizopita tukikuonyesha stickers na mabango mbalimbali ya African Football League yakiwa yameshaanza kubandikwa. Haya ni yanazunguka sehemu hii yote na yanakuwa tayari. Haya ni yanazunguka sehemu hii yote na yanakuwa tayari. Haya ni yanazunguka sehemu hii yote na yanakuwa
Yake ni nini? Hata kama watu wanacheza, vijana wetu ambao ni professional wanapiga mpira, ashindwe mwenyewe, lakini hata singizia kwamba mara taa au kiwanja kilikuwaje. Kiwanja kimeshakuwa vizuri mpaka sasa, taa zipo za yake ni nini? Hata kama watu wanacheza, vijana wetu ambao ni professional wanapiga mpira, ashindwe mwenyewe, lakini hata singizia kwamba mara taa au kiwanja kilikuwaje. Kiwanja kimeshakuwa vizuri mpaka sasa, taa zipo za kueleweka. Yake ni nini? Hata kama watu wanacheza, vijana wetu ambao ni professional wanapiga mpira, ashindwe mwenyewe, lakini hata singizia kwamba mara taa au kiwanja kilikuwaje. Kiwanja kimeshakuwa vizuri mpaka sasa, taa zipo za kueleweka, kuvifanya kwa muda mfupi uliokuwepo.
Kwa upande wa taa hapa imemalizika, ndio mwisho tayari.
Taa zenyewe bado, kwa maana ya kwamba tuna taa 200 ambazo hitaji la kafu tumeshakamilisha. Mchezo tunawakaribisha kuja kuangalia utalii wa michezo pia, kwa sababu vitu vinavyoviona hapa ni vitu vya kiutalii, sio vitu vya mchezo mchezo. Kwa unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa uje ukiwa umejua kwamba unapolipia labda kama ni kiingilio mchezo, tunawakaribisha kuja kuangalia utalii wa michezo pia, kwa sababu vitu vinavyoviona hapa ni vitu vya kiutalii, sio vitu vya mchezo mchezo. Kwa unapokuja uwanja wa Benjamin Mkapa uje ukiwa umejua kwamba unapolipia labda kama ni kiingilio.
Haya mambo ilikuwa ni kubwa sana au ilikuwaje meneja?
Hapana, mimi huwa sisemi changamoto kwa sababu sisi Watanzania tumepewa dhamana kwa maana ya kufanya kazi, na changamoto ni sehemu ya sisi viongozi, kwa maana viongozi ambao wewe ukipewa kusimamia kwenye eneo, kwa mfano mimi niko hapa, maana yake kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, na changamoto ni sehemu ya kutofanya tusonge mbele zaidi, na ndio maana mpaka saa hizi ni usiku.
Haya mambo ilikuwa ni kubwa sana au ilikuwaje meneja?
Hapana, mimi huwa sisemi changamoto kwa sababu sisi Watanzania tumepewa dhamana kwa maana ya kufanya kazi, na changamoto ni sehemu ya sisi viongozi, kwa maana viongozi ambao wewe ukipewa kusimamia kwenye eneo, kwa mfano mimi niko hapa, maana yake kazi yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda kama yalivyopangwa, na changamoto ni sehemu ya kutofanya tusonge mbele zaidi, na ndio maana mpaka saa hizi ni usiku.
Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad, lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad, lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad, lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad, lakini Kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi Kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad. Lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa na kagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi Sasa akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media. Goli la kule mwishoni utaona pia namna ambavyo mabango haya yanaonekana vizuri, na pia ukitazama hivi kwa upande wa nyuma uliona namna ambavyo mitambo hii imefungwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia. Mtazamaji wa Ayoma Media, mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera Jafet wa Mipango, naitwa Zaina Muhammad, lakini kwa pembeni hapa pia tunamtazama mkaguzi akiwa anakagua namna ambavyo pichi hivyo mpaka hivi sasa, akiwa na vipimo vyake hapo, akiwa na pima namna ambavyo pichi inatakiwa iwe. Je, ndio sawa mpaka hivi sasa? Tazama wataalamu mbalimbali wakiwa wanakagua na kutazama pichi ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Endelea kutazama Ayoma Media.